Baada ya mchezo ligi kuu soka Tanzania bara kutamatika uliowakutanisha Young Africans dhidi ya Geita Gold katika uwanja ule wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, mchambuzi wa hodari kutoka pale kituo cha EFM hapa anamzungumzia Wilson Oluma. Huyu ni mzee wa Jambia, anajipenda kujiita hivyo na watu wengi humuita hivyo, mzee wa Jambia. Amezungumza kitu gani hasa mara baada ya mchezo kutamatika? Binafsi amesema kwamba kwa namna ya performance walioonyesha Young Africans, haioni kama Yanga ikifanya vizuri dhidi ya Mamelodi Sundowns, haioni kama Yanga ambayo inaenda kushindana moja na moja kati ya timu kubwa barani Afrika. Ni aina ya performance ambayo ni ya chini sana. Uwezo umeonyeshwa na wachezaji, of course ni uwezo wa chini ambao hauwezi kuwasaidia Young Africans kutoka katika 18 za Mamelodi Sundowns, na kama ni aina hii ya mchezo utakwenda kuionyeshwa ama itakwenda kuonyeshwa ama itakwenda kutumika aina hii ya wachezaji pale na Loftus Pretoria nchini South Africa, basi kuna kila sababu za Young Africans kuondoshwa katika hatua hiyo ya robo finali, lakini pia wanayo nafasi ya kurekebisha makosa yao kama wachezaji ambao wanapigana na wanapigania nafasi za kufanya vizuri, wanayo nafasi ya kuhakikisha timu inafanya vizuri, inacheza vizuri na inapata matokeo positive. Na of course si vibaya sana, lakini kwa sababu ni wanakwenda kukutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa zaidi yao, basi maandalizi yanatakiwa yawe makubwa sana kuhakikisha wana counter vizuri, wana study vizuri na wanawafanyia rehearsal hao Masandawana, ili pengine wanaweza pia wakaandika historia ya kipekee kuwa ni miongoni mwa timu ya kwanza kuweza kufuzu hatua ya robo finali kwenda kwenye hatua ya nusu finali ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Of course mtu alipokuwa anazungumzia Mamelodi Sundowns, mtu lazima awe attention kweli kweli, aielezee Mamelodi katika mawanda mapana, kwani ni timu ambayo yenye historia kubwa, ni timu ambayo imefanya mambo mengi duniani katika soka la Afrika. Washindi mara nyingi tu wa michuano ya klabu bingwa na wamefuzu kuelekea hatua ya nusu finali mara nyingi sana, na mwaka jana pia walikosa nafasi ya kuchukua ubingwa wao mara baada ya kutolewa na Wydad Casablanca. Of course ilikuwa ni moja kati ya matokeo ambayo yaliyoumiza kichwa, yaliyoumiza kweli kweli, na lakini kwa sababu ni football and it's all about football, no doubt it's going to be simple for Mamelodi Sundowns to win against Yanga. That's according to Wilson Oluma, and of course it's going to be like a biscuit mix water. Nothing will be difficult in one way or another due to the fact that today's performance against Geita Gold has been a very weak, has been a very poor performance and of course ni katika kuelezea pengine namna gani ambavyo Young Africans inaweza ikabadilika ikawa timu ambayo inaweza kupambana dhidi ya miamba hiyo, lakini kwa namna ya mchezo wa leo hata mtu ambaye haufahamu mpira anaona kabisa kwamba si performance nzuri na hawakustahili kucheza vile, walistahili kucheza vizuri zaidi, licha ya kwamba wame